Na watu wangu huko Dar es Salaam, Mungu akitujalia, unajua kulikuwa na mvua hapa katikati tena ambayo kidogo imetu destabilize, lakini compaction ya ule uwanja wa nyasi bandia utakamilika leo, na Mungu akitujalia kwenye wiki mbili nyasi bandia zitawekwa tayari, huku ule uwanja mwingine ambao una natural pitch utakuwa tayari. Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 11 mwishoni, 12 mwanzoni, tunataka tumuombe Mheshimiwa Rais awe mgeni wetu rasmi ili tuweze kuwa na ufunguzi siku moja, alafu siku ya pili tufanye AGM wa mkutano mkuu.
Kabisa. Na mnapojenga uwanja ndo hapo utajenga na academy, sio?
Ndio, na hiyo fikra ya academy pia lazima tuongelee. Ni shabaha yetu ni kuwa na mascout waende nchi nzima waweze kuwachagua watoto ambao wana vipaji vizuri. Tuwe na under 12, watoto chini ya umri wa miaka 12, 14 na 16. Sisi tutawalipia malazi, tutawalipia academics yao, yani shule, na tunataka sasa hapa kwa msaada wako tuweze kuingia kwenye partnership na hizi klabu kubwa ambao wanaweza kututumia makocha. La kwanza wafundishe makocha wetu wa Tanzania, lakini pia ili tuweze kujenga a youth academy.
Kabisa.
Yes, mimi naipenda Simba, nasema ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo sisi shabaha yetu ni kuifanyikisha Simba ichukue taji la Afrika. Kwa hivyo hatutalala mpaka lile lifanyike. Kwa hivyo Mungu atusaidie.
Jua kwamba kuna gari nyuma yangu ambayo imeingia baada yangu, basi nimepaki gari na pale kuna maaskari ambao wananiwekea specific parking karibu na mlango wa gym. Basi nimepaki gari, yani kufunga mlango tu kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa mask,
Wamefunika nyuso zao,
wamepiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Kwa mwanzoni nimeanza kufikiria kwamba labda hao watu wanataka kuchukua gari yangu au kwa walikuwa wanahitaji kitu. Basi wameniambia lala chini, mimi nimelala chini. Cha kushangaza kwenye sekunde 60 hivi hawa watu wamekuja, wamenibeba na wameniweka ndani ya gari. Sasa baada ya kuniweka ndani ya gari ndio sasa tumeanza hiyo safari. Safari ilikuwa ngumu. Kwa nini wameanza kunifunga? Lakini kabla ya kunifunga wameanza kunivua nguo zote. Kwa kuwa walikuwa wanafikiria kwamba na tracker fulani ambayo ninayo, ya tuseme kwenye dakika 20 hivi tayari nilishapelekwa kwenye nyumba.
Na wakati unasafirishwa walikuwa wanakuambia nini?
Yani kulikuwa na kelele ndani ya gari, kulikuwa na kelele ndani ya gari. Hawa watu walikuwa na mabunduki wananiwekea, weka kimya, wananiwekea bunduki juu ya Tayari wameshanifunga uso.
Wamekufunga uso sasa hiyo.
Na of course I can feel zile bunduki ambao walikuwa wameniwekea kichwani kwamba kaa kimya, usiseme chochote. Of course mimi nilikuwa na corporate kwamba nimejua kwamba hapa sasa hii kitu kimekuwa hatari sana. Walikuwa naongea lugha yao, ndio hapo ndio nimejaribu. Unajua mimi nimeishi Tanzania kwenye maeneo mengi, lakini nimegundua kwamba lugha ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa sio lugha ya Kitanzania. Sasa kufika pale nyumbani nilikuwa nimepelekwa ndani ya chumba, na kwenye chumba kulikuwa na mattress fulani ambayo ni godoro, wamenitupa kwenye godoro. Walikuwa wamenifungua miguu kwa niweze kutembea. Baadaye wamenifunga na ndio mwanzo wa safari. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini walini fungia nini kunifumba macho for 9 days. Walikuwa wananiambia nile, lakini nilikuwa siwezi kula. Kwa nini? Kulikuwa na shock fulani ambayo nilikuwa nayo na nilikuwa siwezi kulala, na asubuhi huwa walikuwa wananifungua mikono, walikuwa wananifunga hapa mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani. Salim, walikuwa wananifunga mikono nyuma, na wakikufunga nyuma manake hauwezi kulala hivi. Kwa hivyo lazima ulale kulia au ulale kushoto, na kwa kuwa walikuwa wananifunga na kunikaza, basi ile blood circulation na blood flow Ilikuwa napata tatizo ukilala tu dakika 5 dakika 6 unaona mkono umekuwa kufa ganzi. Pale mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya ni ya kwanza nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nitoke salama, lakini nilikuwa najaribu kuto kufikiria familia. Kwa nini? Kila nikifikiria watoto wangu naanza kulia. Kwa hivyo nimeona kwamba hii kitu itaniweka pabaya na kitanivuruga kisaikolojia.
Na ulidhani labda kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na umeshawahi kufanya kuwa mwanasiasa, ulikuwa unahisi labda pengine ni wapinzani wako wa kibiashara au pengine ni mambo ya kisiasa, ulikuwa unahisi nini?
Nchi yetu Tanzania hatujawahi kufika hapo, na ndio kuna ushindani kwenye biashara na kadhalika, lakini hatujafika huko.
Tizama mahali ulipotekwa ni Oysterbay, ni mahali unaweza kusema mahali salama, na mahali ulipoachiwa Gymkhana ni mahala salama. Umeshawahi kujiuliza hawa watu walikuwa wanajiamini kiasi gani kuwa na uthubutu wa kukuchukua mahali salama na kukuacha mahali salama?
Tulifika pale maeneo ya Gymkhana, mimi wameni push, yani wamenisukuma. Nimesimama pale na baadaye nimesikia kama gari imeondoka. Baadaye nimejifungua, ndio nimestuka kwamba bana hapa ndio nimetoa hiyo kitambaa na nimejua kwamba hapa ni Gymkhana, sasa nifanye nini?
Na ukatoa na kitambaa sasa
Ndio nimeanza kukimbia pale European Union, ndio nimeenda Southern Sun. Baadaye wale watu wamenipokea vizuri sana hotelini, alafu wao ndio wamempigia babangu.
pale hotelini.
Kwa hiyo babangu na mdogo wangu ndio walikuja kunichukua.
Na walivyokuwa na mara ya kwanza walisemaje?
Yaani wamesujudu. Wamemshukuru kwanza wamefanya ni wamemshukuru Mungu, na nimefika nyumbani basi nimekutana na familia yangu. Namshukuru Mungu na washukuru wa Tanzania, wameniombea sana sana sana.